Sasa bana, mtazamaji wa 7 Media, tumekutana na Dotto Magari. Bana, ni habari brother? Shwari kabisa.
Salama mdogo wangu.
Kabisa kabisa.
Salama kabisa.
Bana, mimi ni mmoja kati ya mashabiki wako wakubwa sana, lakini kuna kauli ambayo ulizungumza kuhusiana na comedian kuweza kuchafua, hasa wakipata nafasi ya kuperform sehemu fulani huwa wanatumia nafasi hiyo vibaya. Kama brother, unawaambia nini madogo zako ambao wanajihusisha na
Wajifunze hivi vitu vinaenda na protocol. Ina maana kama wanaga kitu cha kuongea sawa bwana, kwenye haya matamasha wanaoalikwa, bora wakae wasiende pale kushika maiki. So pale ni sehemu nzito, huko na president. Pale mtu yeyote unaweza ukapanga huko utaongea, ukifika pale unachanganyikiwa. Kwa hiyo mdogo wetu alichokifanya si vizuri. Kwa sababu unaweza ukafanya mara moja watu wakajua umekosea, lakini nusu saa nzima au masaa mawili unang'ang'ania kitu kimoja hicho hicho. Kwa kweli kama alizaminia, hii haitakiwi. Kwa hiyo wanapitiliza, ni sifa. Si akili, sifa zimewajaa ujinga.
Baba Levo ni moja kati ya mtu ambaye huwaga anazungumza ukweli kuhusiana na comedy, lakini watu wengi huwa wanasema kwamba Baba Levo anazungumzia chuki.
Mimi mwenyewe nazungumza kila siku, komledia ni hawako sawa kiakili.
Kabisa.
Wana sifa nyingi, afu wengi wametoka kusoma chuo, kwa hiyo wana stress. Wale kina Kiredio wote kina nani wote walikuwa wanasoma machuo. Kwa hiyo wameingilia tu kazi za mtaani kwa njaa. Sasa njaa itawaponza, bora rudi darasani. Hivi vitu pale ni vikubwa, vinaenda na protocol. Pale yenyewe kaheshimika kweli.
Okay, sawa. Na Dotto, una msanii wako, lakini tunaona sasa hivi kuna lebo nyingi ambazo zinakuja, wasanii wanasaini mikataba lakini pia wanaondoka. Ni kweli una mpango wa kumiliki lebo?
Tayari nishamiliki lebo, nishamsaini yule. Lebo yangu ile nishamsaini, haendi kokote.
Kabisa?
Yaani akiondoka na alipo hela nyingi, mtu hata atamchukua unajua atafilisika.
Ni msanii kabisa.
Unajua mimi sijasoma, mimi nalilia hela tuzijae. Sitaki kuandisha, yani siamini maandiko. Mimi naamini hela niwe nazo hivi live.
Okay, mdogo wako Ibra ambaye ni msanii wa Harmonize ametangaza kwamba
Mambo hayo siwezi kuingilia. Kwa sababu mwenyewe nina msanii najua atanikuta. Mimi mwenyewe nina lebo najua atanikuta.
sawa, lakini Dotto, ngoja kwanza, bado ndio yatakukuta. Msanii wako umesema kwamba Chino asiwe karibu na msanii wako.
Namjua Chino ananichukuliaga sana wasanii wangu.
Kwa nini Chino na sio msanii mwingine? Ashachukua msanii wako?
Watatu kashachukua lebo yangu.
Yupi na yupi?
Watatu wengi tu madensa yangu kawachukua.
Chino mwenyewe Chino.
Na sema sababu mdogo wangu nitafanyeje? Lakini huyu simwachii kwa sababu huyu atanipa utajiri. Huyu ni mkali sana kwenye kudensi na kuimba. Au mumuone anavyodensi na masuruali yake yale kama bichikoma fulani.
Unaweza kweli mziki wa kumiliki lebo kwa sababu wasanii wakubwa wanashindwa?
Inategemea kipato chao. Mimi ni Mzalamu, Bagamoyo nina mashamba, na miembe, na maboti ya uvuvi, nitashindije kumiliki lebo?
Na msanii gani ambaye vigezo ambavyo wewe unavitaka kwa msanii ambaye anataka
Vigezo vyangu, usiende kokote, nyumba, magari, kila kitu nampa mimi.
kabisa?
Na wiki ijayo naenda naye Marekani kuperform.
Bwana, nashukuru sana.
Haya, shukrani sana.